Yes, kwa mara nyingine tena, uhali gani wewe mwanamichezo mwenzangu ambaye huwa unatenga muda wako yakinifu kuangazia kile ambacho huwa tunakuandalia kutoka kwenye kurasa zetu pendwa za Ayoma Media. Kwa wakati huu uko nami Nixon Bona, asante sana Jack Voice nyuma ya kamera kwa kuwezesha wanamichezo wenzetu kuungana nasi kwa wakati huu, na tukianza kabisa kupitia yaliyojiri kwenye meza machampioni leo hii, tunaanza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, nalo si lingine ni gazeti la Mwanaspoti ambalo lina picha kubwa inayoonyesha nyota wanne wa klabu ya Simba pamoja na Yanga, akiwamo Chama Clatous akiwa amemkumbatia Ntibazonkiza Said, huku Musonda Kennedy akiwa kwenye picha ya pamoja wakikumbatiana na Mayele Kalala, ambao wote ni nyota ambao wameziwezesha timu za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kusonga mbele kunako hatua za robo fainali michuano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho barani ya Afrika, alikadhalika kombe la klabu bingwa. Yes, Yanga Sports Club sasa njia nyeupe, Nabi Kaze wameweka rekodi ya kuifikisha Yanga hatua ya robo fainali. Shilingi milioni 800 kiwango cha fedha wanachovuna Yanga baada ya kutinga hatua ya robo fainali. Huko upande wa Simba, Simba yasubiri rekodi. Robertinho Mgunda wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja ugenini na miwili nyumbani. Shilingi bilioni 1.5 kiwango cha fedha ambacho watapata Simba baada ya kufanikiwa kutinga robo fainali. Ibenge atajwa Azam Sports Club, Azam FC. Na nikujuza tu kwamba Ibenge kwa hivi sasa akiwa na kibarua ndani ya Sudan Omdurman, akikinoa kikosi cha Waarabu hawa, kikosi cha Al Hilal ambacho kinasaka tiketi yake ya kusonga mbele hatua robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Mchezo pekee uliosalia ni baina yao dhidi ya Al Ahly ambao utaenda kuamua nani anasonga kwenye hatua inayofuata kuungana na Mamelodi Sundowns kutoka bondeni kabisa mwa Afrika, Afrika ya Kusini. Nikujuza tu kwamba mchezo wa awali uliochezwa ndani ya Omdurman pale uwanja wa nyumbani wa Al Hilal, Al Hilal waliweza kuondoka na ushindi mbele ya Al Ahly. Itakuwaje kwenye mchezo wa marejeano ndani ya Cairo, Misri? Ni kusubiri na kuona. Tunatoboa nusu. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti hili limepambwa leo hii kwa maandishi makubwa kabisa yaliyonogeshwa kwa rangi nyekundu na kijani. Diarra aipiga chenga CAF. Baleke Chama wabadili gia Simba. Maana kumi za picha hii ambayo picha inaonyesha hapa akiwamo Mwamba Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chama pamoja na Fiston Kalala Mayele, alikadhalika Kennedy Musonda, pia Enoch Inonga Baka. Nitakupa siri mojawapo kati ya hizo siri kumi ni kwamba picha hii ina wachezaji nyota wa kigeni wanne kwa ujumla wake, wawili wakiwa wanaelekea Kongo, wawili wakiwa wanaelekea Zambia. Wawili wanaelekea Zambia ni Chama pamoja na Kennedy Musonda ambao wote wanatoka Simba pamoja na Yanga, na wawili wanaoelekea Kongo ni Fiston Kalala Mayele akiwa na Enoch Inonga Baka. Ni wachezaji wawili kutoka vilabu viwili tofauti, lakini wameungana kwenye safari moja kuelekea kwao kwenye majukumu ya timu za taifa. Hayo ni yale ambayo tumekuandalia kupitia gazeti la Mwanaspoti leo hii, na kwa kuangazia magazeti mengine tukifuatiwa na gazeti la Sport Extra Jumanne hii ya leo, lenyewe ina picha kubwa inayomuonyesha Baleke kwa juu kabisa hapa. Baleke ana jambo lake. Rais Monastir aipongeza Yanga, mleteni yoyote. Ndivyo ambavyo gazeti limepambwa leo hii na kichwa hiko Simba Yanga. Hapa anaonekana Nabi pamoja na Roberto Oliveira Robertinho, alikadhalika Kennedy Musonda na Mzambia mwenzie Clatous Chota Chama wakiwa kwenye gazeti hili wakiwa wamepamba uzuri kabisa. Waarabu waondoka wakimuwaza Mayele, rekodi za mbeba Chama Musonda. Kundi la Yanga linaongozwa na Yanga wenyewe wenye alama 10, faida magoli ikiwa ni moja kumzidi anayemfuata kwa maana ya Monastir. Yanga akiwa na kibarua dhidi ya TP Englebert Mazembe kwenye mechi ya ugenini Huko Kongo, huku Real Bamako akiwa na kibarua mbele ya Monastir, Monastir ambayo inashika nafasi ya pili kwenda kuamua nani anaenda kusonga mbele zaidi ama kuongoza msimamo wa kundi lao mpaka mwisho. Kundi la Simba linaongozwa na Raja mwenye alama 13, Simba mwenye akifuatia na alama zake 9. Mchezo wa mwisho utakuwa ni baina yao, huku wakiwa wamejihakikishia wote kusonga mbele kunako hatua ya robo fainali. Hayo ni yale ambayo tumekuandalia kupitia gazeti la Sport Extra. Gazeti la mwisho kwa leo hii tutakaloliangazia kwenye upande wa michezo na burudani ni gazeti la Wananchi. Timu ya Wananchi, mipasi ile Yanga balaa CAF yaingia kwenye vitabu vya rekodi, historia imeandikwa. Ehe, huyu Musonda si wa mchezo, Mayele awazawadia mashabiki wa Yanga. Yanga wamewekewa msimamo wao hapa, akiongoza kwenye ligi ya NBC kwa alama 65 na kwenye kundi lake kwenye kombe la shirikisho akiongoza kwa alama 10. Imeandikwa ehe, vikwazo Yanga ilivyovuka si mchezo, sasa njia nyeupe hadi nusu fainali. Mabosi waandaa bonge la pati rasmi, sasa Yanga ni kiboko ya Waarabu. Kocha Monastiri huyu Mayele wa Ulaya. Mukoko Tonombe alilia kurudi Yanga. Ratiba wiki hii iko namna hiyo, gazeti la Wananchi likiwa limemaliza hivyo kichwa kile ambacho kimenogeshwa uzuri kwa picha mbili za wachezaji nyota Musonda kadhalika na Ibrahim Bacca. Ehe, huku Musonda pia akionekana kwenye picha pamoja na Fiston Kalala Mayele, Moloko akiwa kwenye picha pamoja na Juma Shabani. Wakongo hao wanaonogesha kikosi cha Yanga kinachoongozwa kabisa uzuri na mkufunzi Nasri Nabi Mohamed. Mimi ni Super Diego Nixon Bona, asante sana Jack Voice, wewe ambaye umetenga muda wako, tunashukuru sana kuweza kuungana nasi kuangazia yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi.